Ofa, ofa, oh, ya miaka 6. Ofa, ofa.
Haya maisha yana siri kubwa sana. Maskini Mwajuma ameingia kwenye mtumbo wa kibwengo. Natamani nimsaidie, lakini naogopa.
Huyu mama alopita hapa sijui kumwona anaongea na mtu wala kusalimiana na mtu yoyote, yaani namshangaa tu.
Mwenzangu hata mwenyewe anamshangaa, kwani ana matatizo ya akili au? Maana hata ukilisalimia alikuitikia, hata ukimwamkia shikamoo akuitikia, na kutazama tu basi. Mimi nachoka jamani.
Basi mimi mwenyewe namuonaga onaga tu. Basi najuaga ni kiziwi.
Mbona kiziwi? Jamani, tutakuja kusutwa.
Sasa tuondoke.
Ah, tuondokeni jamani.
Mama. Mama. Una shida gani mamangu? Maana ni siku ya pili sasa.
Nakumbuka kilichonitoa machozi kipindi cha nyuma. Ila acha tu mwanangu.
Sasa mama, ukiniambia labda nitaweza kusaidia hata kwa mawazo.
Ni story kuhusu babako. Kifo cha babako.
Aha.
Alikisababisha yeye mwenyewe.
Kivipi mama?
Zilimpasira changamoto za mapenzi na maisha bila ya fikira, akaenda mbali mbali, hakuwaza kama angemkosea Mungu, hakuwaza kama angepitia magumu. Ngaza maisha yamempiga kutoka kwenye raha mpaka sasa shida.
Unakalewa chakali yuko tila lila mbwi msada kwa majira.
Uko na maharage? Babako na chuma. Ili watoto mule.
Mwache bwana. Wewe endelea na kula kalale. Maana wewe muda wote kulewa tu.
Jua. Mimi baba eh? Kula kula.
Unajua ni mzuri sana. Ila pombe zinakuharibu tu mume wangu.
Koma. Unaonekana umepata bwana mpya, si ndio?
Mimi nachotaka ukaze. Usinywe ili nione jinsi unavyopendeza.
Wewe mimi umeniona na pombe zangu. Na wewe umenipenda na pombe zangu.
Haya bwana yaishe. Maana tutakesha hapa.
Bora yaishe. Ulo ubwabwa mwanangu. Unasikia? Baba yenu na chuma ili mradi nyinyi mule na msome.
Oa, mwanangu Dani. Ile dudu la kati pale siku kulikuwa na chura kama wote.
Da.
Baba kulikuwa na chura. Wauni tulicheza mpaka tukacheza tena.
Wewe bwana usiniambie.
Ile sasa ulinikela. Dudu lilisha saa 6 tu. Alikufika asubuhi. Ai. Alikufika asubuhi, iliisha saa 6 roli nyuma. Kulikuwa na chura mwanangu. Kulikuwa na chura kama wote.
Da.
Muulize Beka. Beka alikuwepo. Anajua fika.
Kulikuwa na machura aina gani?
Oe Beka. Unamuona? Yuko mbali kabisa.
Unanishtua mwanangu.
Beka, una matatizo gani? Mbona muda wote umejinamia tu hapa? Kumbe sisi tunapiga story hapo tunaongea peke yetu.
Yaani wewe acha tu. Yaani jana bi mkubwa kuna kitu kaniambia hicho. Yaani hadi akili zinaganda.
Ni kitu gani kwa bi mkubwa wako amekwambia ambacho kinagandisha akili yako?
Hivi mwenye nyumba unamuelewa kweli shoga yangu?
Hata simuelewi shoga yangu.
Maana kila siku vitimbwa haviishi. Leo hiki, kesho hiki.
Sasa kama vipi sitafute chumba tu tuame.
Kutafuta chumba sio suluhisho. Unajua bado tunadaiwa hapa. Oh.
Hilo nalo nini?
Alafu hebu tuachane na hayo. Mwezi uliopita nimelipa mimi. Mwezi huu zamu yako. Sawa?
Najua bwana. Alafu unajua kuwa nakudai pesa zangu na nilipa lini? Maana nataka niongezee kwenye hiyo kodi.
Yaani wewe pesa yako haikai kwa mtu. Mimi mbona nikikudai na kuacha tu mpaka unalipa mwenyewe? Lakini wewe, yaani pesa yako haikai kwangu hata siku moja.
Ina maana ukitaka kuwa mbaya dai chako kweli?
Yaani bi mkubwa sijui mwanga. Yaani eti ananiambia kuwa yaani eti baba yangu kifo chake kisababisha mwenyewe. Hivi unakisababishaje kifo chako mwenyewe? Kivipi yani? Au anajitetea labda?
Beka, unaosema uko sahihi. Bi mkubwa wako jao. Kuna mazingira anajua na kuficha mwanangu. Stuka, tia akili baba.
Alafu ukimwangalia hata huwezi kumdhania yani. Nisikilize mimi Beka. Wewe bi mkubwa wako kuna kitu cha anakuficha.
Sema kama ananiingia akilini wanangu.
Yeah. Lazima kuingia akilini kwa sababu hakuna binadamu ambaye anaweza kusababisha kifo chake mwenyewe.
Kabisa, sio utani.
Iko hivyo.
Okay. Nitafanyia kazi maneno yenu.
Okay, sawa. Sisi tumekuelewa, ila sasa usiwe kama hivyo tena muda wote mwanangu.
Sasa nisikudai au?
Sawa basi, mambo asiwe mengi ndugu wangu. Subiri nipokee pesa yangu ya mchezo na kulipa pesa yako yote. Wala usijali ndugu wangu, mimi na wewe tena.
Sawa shoga yangu. Alafu unajua mimi mwenzako nampenda sana Dani.
Hey! Makubwa Dani.
Ndio, huyo huyo Dani. Yaani nimekufa nimeoza, japokuwa hana hela.
Si ndio mwambie?
Nitajaribu.
Ah, jamani chati zangu. Hii shuka umeleta wewe.
Wewe una chat, mimi niache nilale. Endelea kuchat hapo, mimi nalala bwana, na stress zangu.
Ndawili. Nani anaweza kukitegua? Kuna nyingi siri. Ebu kwanza wetegua, furaha yangu iko wapi? Iki kifungo kimya cha shati, kufurukuta sitoki. Mimi binadamu, kila moja na pungufu lake. Binadamu. Oh.
Oda Zawadi. Wapi hiyo? Mbona asubuhi asubuhi?
Beka. Kwani jana mlikuwa mnaongea nini na mama? Na mlivyoniona mimi tu stories zikaishia hapo.
Acha umbea Zawadi. Mambo mengine yakupite. Ukiona hivyo basi ustahili kujua.
Sawa. Mimi najua. Mtoto mundani ni wewe tu. Mimi mama sijui aliniokota ama alikabidhiwa tu anilee.
Zawadi, unagombeza nini kakako?
Mama, mimi mnanitenga sana humu ndani. Kiasi cha kwamba hadi siri zako utake nizijue. Unamwambia yeye tu Beka.
Njoo mwanangu. Wote nawapenda. Kama kipo cha kukijuza, basi wote nawajuza. Simbagui mtu, simchagui mtu. Sawa?
Mungu hakuwaza kama angepitia magumu. Ngaza maisha yamempiga kutoka kwenye raha mpaka sasa shida. Ngaza sasa anajiuliza atakufa kweli miaka ikifika. Ofa, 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 oh, ya miaka 6. Ofa, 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 oh, ya miaka 6. Hakuweza kubeba mzigo wake, akaona tu akazi.